Jumapili hii Agosti 3, mkoa wa Kongo Central nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekabiliwa na msiba mkubwa ambako vyanzo vimehakiki kifo cha kamishna mkuu wa polisi mkoani humo Bertin Yawe Sumanda ambaye amefariki dunia baada ya kukumbana na mkasa mkubwa wa ajali ya barabarani eneo la Kimpese mkoani humo. Kwa mujibu wa taarifa toka eneo la tukio, ajali hiyo imefanyika katika barabara ya taifa inayounganisha mji mkuu wa Kinshasa na jiji la Matadi ambalo ni makao makuu ya jimbo la Kongo Central kwenye mji wa Kimpese. Mengi kuhusu ajali hiyo inabaki kufuatilia, ila viongozi wa jimbo wamekamilisha kwamba afisa huyo mkubwa wa polisi katika mkoa huo akiwa jenerali ameaga dunia baada ya kufanya ajali ya barabarani ambayo imesababisha kifo chake papo hapo. Bertin Yawe Sumanda alikuwa afisa wa polisi ambaye alipewa heshima nyingi katika kuheshimu kazi zake na kutekeleza viapo vya kazi ya jeshi la polisi jimboni Kongo Central kwa kuimarisha usalama na ulinzi wa raia na mali zake katika eneo hilo. Kufa kwake kumeacha pengo kubwa katika ufanisi wa kazi za jeshi la polisi mkoani Kongo Central. Ajali hiyo imetoa mwangaza wa ziada katika hatari iliyoko mlangoni kwenye usafiri wa barabarani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Viongozi wa mkoa waomba raia pamoja na madereva kuwa makini barabarani, haswa katika barabara hiyo inayounganisha mji mkuu wa Kinshasa na bandari kuu ya Matadi iliyoko jimboni Kongo Central. Ulikuwa nami Machumbe Tongano Lami Kristal katika taarifa hii na kutakia tukutane tena tukijaliwa. Kwa heri.